Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Meli Iliyopotea, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Maenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo kijana James akajikuta wakati anakimbia kuwakwepa polisi, anaingia kwenye buti la gari la Sali. Sali tunajua ndio yupo kwenye harakati za kutafuta ndege ya kukodi ya Mwai Stella kule kisiwani. Na hawa wawili ndio walikumbana pale nje ya meli, ndio wakasababishana wote wachelewe kabisa meli. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 7. Ndani ya meli kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Vipi, una mawazo sana juu ya hawa watu au? Kalomo alisikika alikuwa anamuuliza vile Stella, ambaye huyu alikuwa anaonekana kuanza kweli kweli muda wote tu. Hapana, sio hivyo. Asa shida nini? Nawaza tu huyu ambaye atakayekuja kunichukua kwenye kisiwa cha Sadi. Ni nani kwani huyo? Ni mume wangu, nafikiri ulishawahi kukutana naye siku ile nilipokupatia lift. Wasema kwamba ni mume wako? Ndio. Sasa hasa ni kwa nini hutaki akuchukue na ni kwa nini mnaishi maisha kama haya? Ni simulizi ndefu sana kakaangu. Itakuwa ndefu kama barabara? Kalomo alimuuliza vile Stella, na huku alikuwa anakaa vizuri. Stella alichokifanya alikuwa ni kumgeukia tu Kalomo na kumtazama usoni, na huku alikuwa amekaa kimya. Kalomo alielewa Stella alikuwa na jambo alikuwa anahitaji kuzungumza, lakini akatulia tu na kutazama nje kwenye bahari jinsi bahari ilivyokuwa inaonekana imetulia. Kila macho ya Kalomo yalipokuwa yanatazama kwenye maji, alikuwa anakumbuka kile kioo kwenye kile chumba na kujikuta alikuwa anazidi kujawa na wasiwasi zaidi. Na mbona unaonekana kama hauko sawa vipi? Stella naye aligeuza swali kwa bwana Kalomo. Ah, niko sawa tu. Lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa kidogo. Ni kitu gani? Bado siwezi kusema mpaka nikijue kiundani zaidi. Kalomo alizungumza vile tu na huku alikuwa anamtazama Stella. Alafu ni kwa nini kila ambapo nakuwa nakutana na wewe na kuwa na ukiumelewa? Asa mimi siwi. Stella ile mbili ya gune tu na huku alikuwa anatabasamu kwa sababu aliona kama Kalomo hayuko serious na maisha yake hivi. Hakuja mara moja. Kalomo alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka kwenda nje. Unakwenda wapi sasa? Ah, napunga upepo tu hapo nje mara moja. Naomba tuende wote basi. Alizungumza vile Stella na huku alikuwa ananyanyuka na mwanae mkononi. Kwa nini sasa usimbebe kwenye hilo begi la kubebea watoto? Kalomo alizungumza vile. Basi naomba unipatie. Haraka haraka bwana Kalomo aliinama kwa kupepesuka na kisha alichukua begi na kumpatia Stella, na Stella hakutaka kuchelewa. Alimweka mtoto wake na kumfunga vizuri. Walianza kuongozana kutoka nje na huku Vicky pamoja na Steve walikuwa wanaofuata kwa nyuma ili kusudi wasije wakawakimbia. Kalomo kama kawaida yake akawa sasa na pepesuka tu na kuparamia watu njiani. Kwa bahati mbaya si akaenda kumbamba mama Sikuzani. Una matatizo gani, mbona unaparamia tu watu wewe? Mama Sikuzani aling'aka vile. Katumie tu. Ama haikutoshi hiyo mia? Kalomo alijibu vile na huku alikuwa anapepesuka. Watu walianza kucheka kwenye meli na huku alikuwa anamtazama Kalomo ambaye huyu alikuwa anahangaika kusimama vizuri. Hivi mnaruhusu vipi walevi kusafiri kwenye meli jamani? Mama Sikuzani aliendelea tu kumwakia Kalomo. Hata mimi sio unashangaa. Kalomo naye alijibu vile. Unashangaa kitu gani wakati wewe mwenyewe ndio umeelewa hapa kazi kusumbua watu tu? Umepewa mia unapiga piga makelele.
Yaani ningekupatia kibunda cha pesa je? Si ungeshaneka mdomo? Una wazimu kweli wewe. Hizo pesa zote utoe wapi wewe? Natoa benki. Kalomo alidakia vile tunakuwafanya watu wazidi kucheka tu. Yaani kwa jinsi Kalomo vile ambavyo alikuwa anajibu majibu yake ilikuwa inaleta furaha kwenye meli, haswa haswa kwa abiria wa daraja la tatu. Kwanza mwenyewe alikuwa anajibu na huku alikuwa hana hata wasiwasi kabisa, na alikuwa anamalizia na yale ya kilevi, mara binua midomo, mara cheue, basi ili mradi mambo yawe buruburu tu. Hebu nitoke mimi hapa. Mama Sikuzani yalimshinda na kisha kuamua kukaa. Washamaliza niondoke. Hebu kwenda huko bwana, mbona msumbufu wewe? Oh, basi nashukuru. Alizungumza pale bwana Kalomo na huku alikuwa anaondoka kwa kumfuata Stella nyuma nyuma wakitoka nje. Kuna kitu naona hakiko sawa kabisa kwenye email. Kalomo alizungumza vile kwa sauti ya chini. Ni kitu gani hicho? Muda wote email inaweza ikazama. Wewe. Stella alishtuka kweli kweli mara baada ya Kalomo kuzungumza vile kiasi cha kumshtua hata mtoto wake ambaye alikuwa amembeba kwenye kifua chake. Na nakwambia ukweli kabisa. Kumbe pombe ni mbaya kiasi hiki jamani? Stella aliuliza vile. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini kivipi sasa? Hivi hayo ambayo unazungumza unaona ni ya maana kweli hayo? Aya, sio ya maana. Ni maneno yangu mimi ambayo anazungumza. Maana hayupo hapa. Hata kama ni maneno yako, lakini ndio uiombee mabaya hii meli halafu hivi uone umati wote wa watu waliopo ndani kweli? Naona. Sasa kama naona, ni kwa nini unazungumza maneno ya ajabu ajabu kama hayo? Ni ajabu kama mtu akizungumza kabla hayajatokea. Na tena wengine wanaita uchuro. Lakini kama yakija kutokea basi huitwa msaliti. Ni kwa nini asingesema tangu awali? Mwisho huitwa ni mhujumu uchumi. Hebu tuachane nayo mambo bwana kaka. Stella alizungumza vile na huku alikuwa anasimama kando kando ya vyuma na kutazama baharini, na alikuwa anatazama jinsi maji vile ambavyo yalikuwa nakatwa na meli. Unahisi kwamba anaweza kutoroka? Steve alikuwa anamuuliza vile Vicky. Hivyo unazijua akili za huyu mwendawazimu wewe? Kwamba haoni shida hata kujitosa kwenye maji kusudi atoroke huyu. Sidhani kama anaweza kufanya kama hivyo. Huo ubishi wako ndio uliotufanya leo tuwe kwenye hii meli tunamsaka yeye. Hata wewe pia ubishi wako ndio uliotufanya leo hii tuishi maisha kama haya ya kumchunga mtu kama tunachunga mbuzi. Steve pamoja na Vicky walikuwa wanazidi kubishana tu, na huku alikuwa anasogea pale ambapo alikuwa amesimama na Kalomo. Hivi na nyinyi mna matatizo gani? Stella aliwauliza vile akina Vicky kwa ukali. Madam, Steve alikuwa anataka kuzungumza. Madam, kitu gani bwana? Ina maana kwamba nitawatoroka hata humu ndani ya meli ama? Yaani kila ninapokwenda mimi na nyinyi mko nyuma tu, ni kwa nini sasa mnanitesa kama hivyo? Tunatazama usalama wako tu madam. Vicky alidakia vile. Tunatazama usalama wako. Stella alirudia kauli ile ya Vicky na huku alikuwa amebana pua hivi. Kalomo alibaki alikuwa anashangaa tu na kuwatazama jinsi vile ambavyo walikuwa wanajibizana. Na kama mlikuwa mnajali sana usalama wangu mimi, ni kwa nini msingekuwa mnazuia bosi wenu wakati ananifanyia vitendo vya kikatili kila siku? Wote walikuwa kimya tu wakiwa wanamtazama Stella ambaye huyu alikuwa anawatazama kwa hasira. Nimesema kwamba sitaki kufuatwa fuatwa mimi. Lakini madam, hebu kwanza mwasheni basi atueleze kichwa eh? Ilimbidi sasa Kalomo aingilie kati mara baada ya kuona kama walikuwa wanataka kumtinga hivi. Wewe unazungumza kama nani? Vicky alimuuliza vile bwana Kalomo kwa hasira. Na wewe unazungumza kama nani? Stella alidakia vile na kumuuliza Vicky. Mimi nazungumza kama mlinzi wako, hata yeye pia ni mlinzi wangu vile vile. Mlevi? Si tu mlevi mimi. Mimi naitwa Kalomo. Vicky alicheka kwa dharau kweli kweli mara baada ya Kalomo kuzungumza vile. Naomba huu mjadala ufungwe na mrudi mkakae. Hatuwezi kukaa bila kukuona we madam. Na upatia mtoto wangu mkae naye, maana siwezi kumwacha. Alizungumza vile Stella na huku alikuwa anamfungua mtoto wake.
Wakina Viki iliwabidi sasa wamkubalie tu na kumchukua mtoto wake, kisha wakarudi naye ndani na kumwacha Stella akiwa amesimama nje, na huku Kalomo alikuwa anaonekana alikuwa anaondoka kwenda usawa wa kile chumba. Unakwenda wapi sasa? Nakuja. Nakwenda mara moja hapo. Lakini wani ni huku mbona? Usijali, kuna vingine huku. Alijibu vile Kalomo, na huku alikuwa anaondoka zake kwa kupepesuka. Stella alibaki alikuwa anamtazama tu Kalomo, na huku alikuwa anaonekana kabisa kusikitishwa na hali ya Kalomo kwa jinsi alivyokuwa amelewa muda wote. Alitazama tu kila kona na kisha na yeye alianza kuzihesabia hatua kwenda mahali ambako ndiko kulikokuwa kunapatikana vyoo, na huku alikuwa makini kweli kweli. Na kumbe bila kujua alionekana Viki alikuwa anatoka ndani ya meli na kuanza kumfuatilia kwa nyuma nyuma. Stella alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye choo kimoja na kusukuma mlango, lakini mlango ulionekana ulikuwa umefungwa kwa ndani na ikasikika sauti ya mtu alikuwa anajikolesha kwa ajili ya kwamba kulikuwa na mtu. Shit. Stella akajisemea tu, na huku alikuwa anasogea mlango ambao ulikuwa unafuata. Aliusukuma na wenyewe ukawa umefunga kwa ndani vile vile. Alitulia tu na huku alikuwa anautazama kwa hasira, na kisha akasogea mlango ambao ulikuwa unafuata na kusukuma, na kisha mwanamke huyu aliingia ndani na huku alikuwa anakagua vyema kwenye mifuko yake. Alitoa kipisi cha bangi na kisha akachomoa kiberiti chake cha gesi na kuanza kujiandaa kusudi apate kuvuta na kujipatia burudani ambayo alikuwa anaipenda kwenye maisha yake. Aliweka msokoto wake kinywani na kisha akaanza kuwasha, na muda ule ule nje alionekana Viki alikuwa anasogea kwenye mlango ambao alikuwa ameingia Stella na kusimama mbele yake, na huku alikuwa ametega sikio kwa makini. Akiwa amesimama tu kwa staili hiyo, mara mlango wa choo cha jirani ulivutwa na akatoka mwanamama mmoja mnene wa Kiarabu na kumtazama Viki kwa mshangao. Una shida gani? Yule mwanamama alikuwa anamuuliza vile Viki. Shh, shh, shh. Viki alimpatia ishara hiyo mwanamama huyo, na mwanamama huyo akaondoka zake na huku alikuwa mwenye wasiwasi. Stella huko chooni alikuwa anaendelea tu kujivutia bangi yake taratibu, na huku alikuwa anajihisi raha kweli kweli kwa kupuliza moshi hewani kwa madaha sana, na alikuwa anajiona kama yuko kwenye dunia yake ya peke yake. Alikuwa anaendelea tu kuvuta, na huku alikuwa anaonekana mwenye mawazo, na mawazo makubwa ambayo alikuwa nayo kichwani mwake ilikuwa ni kuhusu mume wake Bwana Salim. Endapo atafanikiwa kumpata kwenye kisiwa cha Sadi itakuwaje? Tutajua huko huko tu. Stella alizungumza vile tu, na huku alikuwa anavuta tena pafu moja la bangi kinywani mwake. Alikuwa anaendelea kuburudika na msokoto wake wa bangi, na huku Viki alikuwa amesimama mlangoni, alikuwa anasikilizia tu kile ambacho Stella alikuwa anafanya kule chooni. Walikuwa ni kama watu ambao walikuwa wanawindana, lakini Stella hakuwa anajua kama nje ya choo kile Viki alikuwepo akiwa anamdadisi kwa muda mrefu. Wakati wanaendelea tu na mambo yao, mara akaonekana mama Sikuzani alikuwa anakuja na kutaka kuingia kwenye kile choo ambacho alikuwa ametoka yule mwanamke wa Kiarabu, lakini akazuiliwa na Viki. Nini? Mama Sikuzani aliuliza vile. Nataka kuingia mimi humo. Muda wote ulikuwa wapi? Umesimama tu nje, alafu mimi nakuja unataka kusema kwamba nataka kuingia wewe? Una mdomo sana we mama. Kwani we nani? Mbona una maswali mengi sana? Hebu kaa pembeni bwana. Alizungumza vile na huku alikuwa anamsukuma na kusababisha purukushani. Stella aliweza kusikia purukushani za nje na kumfanya stuke, na akaacha kuvuta msokoto wake haraka haraka, na huku alikuwa anasikiliza kwa makini. Hakuweza kujua kabisa ni nani ambaye alikuwa anafanya huo ujinga, japo aliweza kuisikia vizuri tu sauti ya Viki. Akiwa anasikilizia tu aliweza kumsikia mama Sikuzani alikuwa analalamika na kuingia choo kingine ambacho alikuwa ametoka mtu mwingine. Haraka haraka Stella alimaliza kuvuta bangi yake na kisha kuanza kunawa mikono yake vizuri, na kisha alitoa bablishe kwenye mfuko wa suruali yake na kuanza kuitafuna kwa mbwembwe, na huku alikuwa anajitazama kwenye kioo. Hapa sasa safi, alizungumza vile Stella, na huku alikuwa ananawa uso wake. Alimaliza na kisha alitoka nje, na huku alikuwa anatabasamu na kuendelea kutafuna bablishi yake. Lakini hata kabla hajafika mbali akakutana na mama Sikuzani, na yeye alikuwa anatoka uani, na huku alikuwa anajitengenezea nguo yake. Ulikuwa unapigizana kelele na nani pale? Stella alimuuliza vile. Hakuna mdada mmoja hivi wanajifanya mbabe sana yule, ameingia kwenye mlango ule pale, alizungumza vile mama Sikuzani, na huku alikuwa ananyosha kidole kwenye mlango ambao Viki ndio alikuwa ameingia.
Stella aliutazama ule mlango na kisha alisogea, na huko alikuwa anampatia ishara Mama Sikuzani ya kwamba tulie na afunge mdomo wake. Taratibu Stella alifika na kisha kufunga ule mlango kwa nje na kisha aliondoka zake akiongozana na Mama Sikuzani. Viki akawa sasa amefungiwa chooni bila hata yeye mwenyewe kujua kama amefanyiwa hivyo na Stella. Meli ilikuwa inazidi kuchanja mbuga tu ndani ya bahari, na ndio kwanza ilikuwa imeshatimia lisale moja tu tangu meli hiyo ing'oe nanga kwenye bandari kuu kuelekea huko visiwani. Watu walikuwa wanaendelea tu kufurahia mazingira na miundombinu ya ile meli, kwa sababu kwao wengi wao mambo haya yalikuwa ni mageni kabisa. Waliokuwa daraja la chini ya madaraja la tatu, ambako huko ndiko walikokuwa walala hoi wengi wenye tiketi za bei nafuu, wao walikuwa wanaendelea tu kufurahia daraja lao, na wale wa madaraja ya juu huko nako walikuwa wanazidi kufurahia tu starehe ambazo walikuwa wanakutana nazo. Daraja la tatu ama daraja la chini kabisa kwa gharama lilikuwa linapatikana floor ya chini kabisa ya meli, yani chini kabisa kwenye meli. Na ukiingia tu kwenye meli basi unakwenda kushuka ngazi kwenda chini kabisa, na ndipo walipokuwa wanakaa wakina Kalomo. Alafu daraja la pili lilikuwa linafuata juu yake, na daraja la kwanza pia lilikuwa linafuata juu yake, ambako ndiko kwenye eneo la watu ambao walipokuwa wanaingilia kwenye meli hiyo katika floor hiyo. Mara baada ya hapo sasa ndipo unaanza kuingia kwenye daraja C, B na A. Haya yote yalikuwa yanapatikana kwenye ghorofa ya kwanza na yalikuwa yametenganishwa na huduma, lakini vitu vingi vilikuwa vinalingana kuanzia siti pamoja na vyumba vyake. Ukitoka hapo sasa unakwenda sasa ghorofa ya pili. Huko ndiko unakokutana na VIP, yani ndiko watu maarufu na viongozi wakubwa ndio walipokuwa wanakaa, na muda mwingi huko wahudumu walikuwa hawakauki kutoa huduma. Sasa kwenye hizo ghorofa mbili katikati yake ndipo ulipoachwa uwazi mkubwa kuanzia juu mpaka chini, na huo uwazi ndio ule uliotumika kutengeneza ukumbi wa starehe. Mwisho ama sakafu ya huo ukumbi ndipo chini kuna daraja la pili, ambako huko wanakaa watu kidogo wanaojiweza, lakini hawapishani sana na wale watu wa daraja la tatu. Huko chini kabisa karibia na bahari. Kalomo alikuwa anaonekana kwenda kuchungulia kwenye kile chumba, na kama kawaida yake alikikuta kilikuwa kimefungwa na huku hakuna mtu ambaye alikuwa anaonekana kuwa karibu na eneo kama lile. Aliweza kuona sasa maji yalikuwa yanazidi kuongezeka tu kwenye kile chumba, na wakati ule kama kioo kilikuwa kinazidi kusukumiwa ndani hivi na maji kila meli ilipokuwa inakutana na mawimbi ya maji. Kalomo alikuwa anazidi kushikwa na uoga mpaka akajikuta alikuwa anakosa cha kuzungumza mara baada ya kuona hiyo hali, na alijua fika kabisa hiyo hali ikizidi basi hakuna hata mtu mmoja ambaye atapona kwenye hiyo meli. Hapa siwezi kabisa kuendelea kukaa kimya, alizungumza vile bwana Kalomo, na huku alikuwa anaondoka kwa kupepesuka kwenda kupanda ngazi kwenda floor za juu. Alikwenda hadi kwenye ngazi na kuhitaji kupanda kwenda juu kabisa, lakini alikutana na walinzi ambao hawa walikuwa wanazuia watu wa daraja la tatu kwenda madaraja mengine ya juu. Walikuwa na wanajeshi ambao hawa walipewa kazi ya kulinda usalama kwenye hiyo meli, na walikuwa wamemwagwa kama njugu, yani kila kona ya meli ulikuwa wakosi kabisa watu hawa, huku hauruhusiwi kabisa kuingia. Mwanajeshi mmoja alisikika alikuwa anazungumza vile na kumzuia bwana Kalomo. Kwa nini siruhusiwe? Kwa sababu hauna wadhifa wa kuingia huku ndani. Kwa nini? Hatuna muda maswali na majibu hapa ndugu yangu, sawa? Alizungumza vile huyu mwanajeshi, na huku alikuwa anamrudisha nyuma Kalomo. Lakini jamani, kuna tatizo. Kama lisipotatuliwa hivi sasa, basi mjue kabisa kwamba hakuna hata mmoja ambaye atapona humu ndani. Wale wanajeshi walianza kucheka, na huku alikuwa anaachana na Kalomo na kwenda upande wa pili wakiwa na silaha zao. Kwa hiyo hamtaki kunisikiliza eh? Akusikiliza nani bwana, wakati hapo pombe ndizo zinazozungumza? Sawa. Asio muda ukifika mtataka hata chupa za pombe zizungumze, lakini itashindikana. Nenda huko bwana, unapiga piga makelele tu hapa. Walizungumza vile na huku alikuwa anaingia daraja la pili wakiwa wanafunga na mlango kabisa. Kalomo alibaki alikuwa anasikitika tu, na huku alikuwa anatamani hata kupata njia nyingine ya kuingilia kwenda juu, lakini alishindwa kabisa. Hakuwa na jinsi, ilimbidi arudi kule ambako alikuwa ametokea tu na kwenda kule ambako alikuwa amekaa makabwela wenzake, Lakini njiani alikutana na Stella na huku alikuwa na mama Sikuzani. Umetoka wapi huko? Stella aliuliza vile. Nimetoka kutazama mazingira tu. Kuna kitu nahisi huko. Kitu gani tena? Kalumo aliuliza vile kwa mshangao. Naanza kuhisi kama kuna kitu cha hatari hivi. Kwa nini unasema hivyo? Nyie, kwani kuna kitu gani tena? Mama Sikuzani alidakia vile na huku alikuwa anamtazama Stella kwa mshangao. Nimekumbuka kuna ndoto ilikuwa inanirudia mara kwa mara. Ndoto tena? Kalumo aliuliza vile. Ndio, ni ndoto. Mbona kama nataka kufanana na hiki ambacho kinachotaka kutokea na kile ambacho ulichokizungumza wewe? Jamani, kwani kuna kitu gani? Mama Sikuzani alidakia na kisha kuuliza vile. Hebu twendeni ndani kwanza. Kalumo aliwataka waende. Walijikusanya na huku alikuwa anawaanza kwa kila mmoja. Lakini huko chooni alianza kusikika Viki akiwa anapiga kelele na kupiga mlango akiwa anahitaji kufunguliwa. Alikuwa anapiga makelele tu, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amekwenda kumfungulia. Mlango ulikuwa unazidi kupigwa kwa hasira na kwa nguvu zaidi mpaka watu ambao walikuwa wanapita karibu na ile eneo waliweza kusikia kelele zake. Ilibidi sasa wanajeshi baadhi walioweza kusikia kelele zake wasogee mpaka pale chooni na kuingia kumfungulia. Vipi, kuna kitu gani tena? Mwanajeshi wa kike aliuliza vile. Nifungulieni jamani, wamenifungia. Imekuwaje tena mpaka ufungiwa mlango kwa nje? Hata sijui kabisa mimi. Yule mwanajeshi alikwenda kumfungulia Viki na huku alikuwa anamshangaa kwa sababu hakuwa anajua kabisa ni kwa nini alikuwa amefungiwa huko chooni. Asante. Viki alishukuru vile na huku alikuwa anataka kuondoka. Ngoja kwanza binti, ngoja kwanza. Mwanajeshi alimsimamisha vile Viki. Mbona kama alikuwa anauliza vile mwanajeshi na huku alikuwa ananusanusa mara baada ya kuhisi harufu ya bangi. Viki alitulia tu na yeye akiwa anahisi harufu ya bangi na kuanza kujiuliza kichwani mwake kwamba yule mwanajeshi atamuhisi yeye kwamba ndiye ambaye alikuwa anavuta bangi. Unacho hapo? Mwanajeshi aliuliza vile na huku alikuwa anamsogelea Viki. Nini tena? Usijifanye kama hujui sawa wakati ndio ulikuwa unasababisha chooni. Mimi situmii kabisa hicho kitu. Usijali, hata mimi ni mtumiaji mzuri tu, na ndio maana nahitaji kutokea kwako kusudi nijipoze. Sorry. Alizungumza vile Viki na huku alikuwa anaondoka na kumwacha mwanajeshi alikuwa anamtazama na huku alikuwa anatabasamu. Alikuwa anafahamika kwa jina la Feti na wengi walikuwa wanamuita Captain Feti kwa sababu alikuwa na nyota mbili begani na alikuwa ni mtu wa utani, japo kwa muda alikuwa na sura ya kazi. Anajua labda nitamzingua pengine. Feti alijiongelesha vile tu na huku alikuwa anatoka chooni na kutazama mazingira mengine ya huko chooni. Tukirudi huku jijini tena nyumbani kwa Bwana Sali, ilionekana gari ya Sali ilikuwa na paki nje ya nyumba yake, na huku alikuwa anashuka kwa kasi kwenda ndani na alikuwa anaonekana bado alikuwa ameshukia vile vile. Wakati Sali anakwenda ndani, huko nyuma James kwenye buti alikuwa anajaribu kufungua lile buti la gari ili kusudi kuchungulia, ndipo alipokutana na nyumba kubwa ya kifahari. Hakuweza kabisa kujua pale ilikuwa ni wapi alipokuwa, lakini aliweza kuiona tu nyumba kubwa na hakuweza kumuona Sali ambaye alikuwa amekwisha kuingia ndani ya nyumba yake. Haraka haraka Sali aliingia ndani na huku alikuwa anafoka foka ovyo tu, na wakati huo alikuwa Kadi amekaa akitazama tu TV, lakini mara baada ya kumuona bosi wake akajikuta alikuwa anatulia na macho alikuwa anamtolea tu bosi wake. Na wewe naye una raha gani muda wote kukaa kutazama tu TV? Kwani kuna shida gani bosi? Pumbavu sana mkubwa wewe. Alizungumza vile Sali na huku alikuwa anampiga Kadi na mto. Kadi hakuzungumza kitu na ndio kwanza alibaki ameduaa tu na huku alikuwa anamtazama bosi wake akiwa anamtazama kwa hasira bila kuzungumza kitu. Jiandae tutoke sasa hivi hapa. Tunakwenda wapi bosi? Kadi aliuliza vile. Mjinga mkubwa, nimekwambia kwamba jiandae tutoke, full stop. Alizungumza vile Sali na huku alikuwa anampiga kofi la begani. Kadi akaona isiwe tabu, akanyanyuka na kuanza kutafuta viatu vyake vilipo ili mradi safari ianze ya kwenda huko ambako hata hakuwa anajua palikuwa ni wapi.
Lakini bosi, unajua kabisa mimi bado sijapona vizuri. Mgonjwa hajijui hali yake siku zote. Ukiona unajijua hali yako basi jua kwamba umepona. Sali alijibu vile na huku alikuwa amemshika mkono na kumvutia kwa nje. Kadi alitoka akiwa na kokoto na huku alikuwa anavaa viatu njiani. Walivutana hadi kwenye gari na Sali akamsukumia ndani Kadi, na huku alikuwa anarejea kwenye mlango wa dereva kusudi apate kuondoka. Lakini akasimama na kukumbuka kitu, ndipo sasa alipokwenda nyuma ya gari na kukuta buti lilikuwa wazi. Ina maana kwamba sikulifunga tangu naondoka bandarini ama? Alikuwa anajiuliza vile tu Sali, na huku alikuwa anashika lile buti na kulibamiza kwa nguvu. Sasa hapo kasheshe ikabaki kwa James ambaye huyu alikuwa bado ndani ya buti, kwa sababu hapo tena hawezi kutoka mpaka lifunguliwe kwa nje, la sivyo atakaa humo mpaka atakapokufa kwa kukosa kabisa hewa. Sali mara baada ya kufunga buti akarudi tena ndani ya gari na kuipatia gia, na kisha safari ikaanza. Ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa inamfanya Kadi au ameyatoa macho yake tu, kwa sababu alikuwa ajui kabisa ni wapi ambapo walikuwa naelekea. Tunakwenda wapi bosi? Tunakwenda kukodi ndege. Alafu tunatokea kwenda kisiwani Sadi sasa hivi. Kisiwani Sadi? Kwani ndio kwenu huko bosi ama? Sali hakumjibu kitu Kadi. Zaidi alikuwa anamgeukia tu na kumtazama kwa jicho moja kali kiasi cha kumfanya Kadi abaki alikuwa amenyamaza, na huku alikuwa anamtazama bosi wake kwa wasiwasi mkubwa. Gari bado ilikuwa inanyukwa gia mpaka Kadi mwenyewe akawa sasa anashangaa, japo hata yeye alikuwa ni dereva mkubwa, kwa sababu huo mwendo ulikuwa ni hatari na ikitokea wapate ajali basi hakuna ambaye atapona kwenye hilo gari. Lakini punguza kidogo mwendo bosi. Kadi aliamua kujitosha na kumzuia vile bosi wake. Tulia wewe, alizungumza vile Sali, na huku alikuwa anazidi kupangua gia na kuchanja mbuga kwenda kule ambako alikuwa anakujua mwenyewe. Tukirejea tena huko ndani ya meli, kagiza nako kalikuwa kanaanza kuingia na watu sasa walikuwa wanazidi kuona uzuri wa ile meli yote, na kutokana na mataa mazuri ambayo yalikuwa yanaipendezesha kwa nje na kwa ndani pia meli hiyo. Kwa nje meli ilikuwa inavutia sana kutokana na taa za kila rangi kuwaka na kuakisiwa kwenye maji ya bahari hiyo, na kwa jinsi ilivyokuwa inatembea, basi kama kuna mtu alikuwa nje ya meli mbali kidogo, angeweza kuona vizuri kabisa uzuri wa meli hiyo kubwa na ya kisasa. Huko kwa walala hoi sasa, wengi walikuwa wanaendelea tu na soga kama kawaida yao, walikuwa wanaendelea tu kupiga umbea, na huku wengine walikuwa wanabishana mambo yao waliokuwa wanayajua wenyewe. Wakati huku wenyewe wanaendelea tu na ubishani, na Bwana Kalomo alikuwa anaonekana kuzidi kunyong'onyea zaidi kutokana na kuhusu hali ile ya hatari ambayo alikuwa anaiona. Huku kwa waziri wa mambo ya nje nako na timu yake pia walikuwa wanaonekana walikuwa wamekaa kitako kwa ndani na mganga Mbogambi, na alikuwa anaonekana kuwa kama mkuu wa kile kikao hivi. Mganga alikuwa yuko katikati yao, na huku alikuwa anamalizia kumchanja Chale Bonge ambaye huyu alikuwa anatetemeka muda wote kwa uoga tu. Ukitaka uzuri sharti na kwamba uzurike. Mganga Mbogambi alizungumza vile na huku alikuwa anamalizia kumpaka dawa kwenye sehemu ambazo zilikuwa zinatoa damu. Waliendelea kupakwa dawa watu wote na kuamrishwa sasa wavue nguo zao zote, na huku alikuwa anatakiwa kubaki na boksa zao tu ama chupi zao za ndani. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na ubavu wa kukataa wala kuonekana kupinga. Kila mtu alikuwa anavua kama ambavyo alikuwa anaambiwa, na kama mtu akitokea kubisha basi hapo kila mtu alikuwa anamtazama kwa jicho la walakini, kwa sababu wote walikuwa wanahitaji madaraka. Walipomaliza kuvua nguo zao zote, walipewa sasa kaniki wakajifunga lubega, na huku mganga alikuwa anayefanya yake na kuwapaka sasa unga mweupe usoni kila mtu na kuwataka watembee kumzunguka yeye katikati pale ambapo alikuwa amesimama. Walifanya vile mara nyingi sana, na walipomaliza walipewa kila mmoja hirizi yake na kuishika mkononi, na huku walikuwa wanaambiwa kwamba hawaruhusiwi kabisa kuziachia hata kidogo kwa muda wote wa zoezi hilo la kutoa kafara ukiwa wanaendelea. Walitakiwa kwenda kupumzika na hirizi zao vile vile mpaka pale mganga atakapoamsha, na hakuna hata mmoja atakayetakiwa kuvua kaniki yake mpaka aambiwe. Wote walikwenda kulala kama kawaida, na kila mtu alikwenda kulala mahali pake, na huku mganga alikuwa anaendelea tu kufanya ukimbole wake, na kila ambapo alikuwa anazidi kuimba na kufanya uchawi wake, basi ndivyo pia moshi mweupe ulipokuwa unazidi kutoka kwenye kibuyu na kusambaa kwenye kile chumba chote, na kuwafanya watu wote waanze kusinzia na kulala kabisa. Alibaki mganga peke yake tu, na huku alikuwa anaendelea kufanya dawa zake kama kuwazindika wateja wake ambao hawa walikuwa hawana kabisa hata habari. Mambo yalikuwa yanazidi kuwa mambo kwa mganga Mbogambi, huko nako kwenye sherehe ya mzee Funga Funga mambo nayo ndiyo yalikuwa yanaanza kunoga, kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko mahali pake kabisa. Zoezi letu la kwanza kabisa litakalotufungulia sherehe yetu siku ya leo yatakuwa ni maombi, na watu wote nilikuwa nawaomba tuwe tayari kwa ajili ya hilo swala. MC wa sherehe hiyo alisikika alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa amesimama mbele ya watu wote. Watu wote walionekana kutulia tu na kumsikiliza kwa makini ndugu MC ambaye huyu alikuwa ndio bosi wa hilo eneo kwa muda huo. Na mtu maalum kabisa ambaye atatufungulia katika sala ni mchungaji Boniface. Popote alipo basi anaweza kusogea mbele za waumini na kuanza kutuombea kabla sherehe yetu haijaanza rasmi. Taratibu alionekana mchungaji Boniface alikuwa anasogea mbele za watu na kushika kipaza sauti, na huku alikuwa anatabasamu na kuwatazama wana harusi ambao hawa nao walikuwa na tabasamu muda wote tu. Tuombe, alizungumza pale mchungaji Boniface, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini na kufumba macho yake, na watu wote wakamfuata. Sala ilianza na kila mtu alikuwa kimya, kinywa chini, akiwa anaheshimu wakati wa Mungu. Lakini katikati ya sala meli ilipata mtikisiko kidogo na ukimya mkubwa ukatawala kwa sekunde kadhaa. Hata mchungaji mwenyewe alionekana kabisa kutulia na kukaa kimya. Waumini wote walikuwa wametulia tu wakiwa wanasikilizia tu, na mchungaji alikuwa anatamani hata kufumbua macho apate kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha meli kupata mshtuko, lakini alikuwa anashindwa kufanya vile. Kwa mbali zilianza kusikika kelele za watu zikiwa zinatokea ghorofa ya chini na kumfanya sasa mchungaji Boniface kumaliza sala yake na kuwafanya watu waitikie kwa pamoja. Watu wote waliitikia kwa pamoja sala hiyo, na huku sura na shingo zao zote zilikuwa juu juu tu zikitaka kujua kulikoni na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Jamani, vipi, kuna kitu gani tena? Mama yake na bwana harusi aliuliza vile, na huku alikuwa anageuka nyuma dirishani. Hakuna hata mmoja ambaye anajua. Mr. Funga Funga alidakia vile, naye alikuwa anageuka kutazama nje tu. Kila mtu alianza kuona kama mwendo wa meli ulikuwa unapungua na kuanza kutembea taratibu, na hata ile hali ya ukataji wa mawimbi ya bahari pia ulikuwa ni mdogo kiasi cha kuanza kuwatia watu mashaka. Ama kutakuwa na itirafu nini? Alisikika bibi harusi, bibi ya Grace, alikuwa anauliza vile. Meli ni mpya kabisa ina wewe hujui hilo? Bruno alizungumza vile, na huku alikuwa anamshangaa huyu mke wake. Sasa kama meli ni mpya kabisa ndio itakosa istirafu ama? Basi wasingeweza kuruhusu kuanza safari kama itakuwa na itirafu. Jamani, naombeni mtulie, hakuna kitu kibaya chochote ambacho kimetokea. Alisikika mhudumu mmoja wa meli alikuwa anawatuliza vile watu wake. Ni kweli watu walitulia na taratibu waliendelea tu na shughuli yao, na huku meli na yenyewe ilikuwa inazidi kupunguza mwendo. Mwendo ulipungua mpaka ikawa inatembea kwa mwendo mdogo kiasi cha kufanya watu wasijue kabisa kama ilikuwa inatembea, bali mpaka uwe unatazama ama uwe umetulia sana ndipo utajua kweli meli ilikuwa inatembea juu ya maji. Mwendo ulikuwa ni mdogo kabisa. Bahari ilikuwa imetulia sana kiasi cha kufanya hata mawimbi yake madogo madogo unaweza kusema kama vile hawakuwa baharini kabisa kutokana na hiyo meli. Meli ilikuwa inaelea taratibu juu ya maji na huku ilikuwa inazidi kusonga mbele, na muda huo giza nalo lilikuwa linazidi kuingia na kufanya mataa ya meli yazidi kung'aa vizuri kwenye maji. Na mbona mwendo umezidi kupungua jamani? Engineer Esima aliuliza vile, na huku alikuwa anaingia kwenye chumba cha kuongezea meli na huku alikuwa na hema. Imetubidi tupunguze mwendo engineer. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hali ya hatari hapo mbele. Nahodha alijibu vile, na huku alikuwa anampatia darubini Esima. Esima alichukua na kuanza kujionea mwenyewe kwa macho yake, na huku alikuwa na hema na kuanza kupandwa na wasiwasi. Tunafanyaje sasa hapa kama hali ndio kama hiyo? Aliuliza vile engineer Esima, na huku alikuwa anamrudishia darubini nahodha. Hatuna budi zaidi ya kupunguza mwendo tu zaidi. Ni kupunguza mwendo zaidi ya hapa? Ndio engineer. Sasa si tutakuwa tunasimama kabisa kama ni hivyo? Ni bora mara 10 tuwe tunakaribia kusimama kabisa kuliko kuendelea kutembea kwa haraka.
Esma alichoka kabisa na kuanza kushika kichwa chake na kuanza kukiwaza kile chumba cha chini kama roho ya meli. Vipi, ulikuwa na wazo lolote? Nahodha aliuliza vile. Hapana, sina wazo lolote, alizungumza vile Esma, na huku alikuwa anashika kichwa chake kwa masikitiko tu. Lakini sio mara ya kwanza mimi kukutana na hii hali. Unamaanisha kitu gani nahodha? Namaanisha kwamba mara nyingi huwa nakosea njia na kuingia kwenye hiki kisiwa cha miamba ya mawe. Kwa sasa huwa nafanya kitu gani mara baada ya kuingia kwenye kisiwa cha miamba? Huwa napunguza mwendo na huku nikiwa nachukua tahadhari ya kukwepa miamba ya karibia na meli. Na kwenye hii meli kubwa utaweza kufanya hivyo kweli? Nitajaribu tu maadamu hakuna shida. Basi fanya hivyo kweli nahodha. Alizungumza pale Esma, na huku alikuwa anatoka kwenye kile chumba na kwenda nje kabisa kuonana na mafundi wengine. Nahodha alianza sasa kucheza na usukani wake, na huku alikuwa anaendelea tu kufanya mawasiliano na watu wake sambamba na wasaidizi wake ambao hawa walikuwa kwenye vitengo vingine ndani ya hiyo meli. Esma alianza kukimbia kwenda chini ya meli kwenye eneo maalum ambako huko huwa anakaa mwongoza meli ambaye yeye ndiye anaitazama hali ya usalama chini ya bahari. Huyo huwa anakaa kwenye chumba maalum chenye vioo vitupu, na muda wote yeye huwa anaona maji na kuona miamba ya bahari na kutoa taarifa ya kwamba meli inatakiwa iende upande gani ili kusudi waikwepe hiyo miamba ya bahari. Hicho chumba bwana kimejengwa na vioo vizito ambavyo hivi haviwezi kabisa kuvunjwa kwa kasi ya maji, na ndio maana mtu alikuwa na uwezo kukaa huko chini bila wasiwasi wowote ule. Hapa ni kwenda upande wa mashariki tu kwa umbali wa mita kama 10, huku mwendo ukipunguzwa zaidi. Jamaa alisikika alikuwa anatoa maelekezo kwa wenzake ambao walikuwa juu. Mara mlango wa kuingilia hicho chumba ulifunguliwa na Esma akaingia, na huku alikuwa na hema na kutazama mazingira ya baharini kwa chini. Mungu wangu, Esma alijisemea vile tu, na huku alikuwa ameshika kichwa. Alikutana na miamba mingi kweli kweli iliyokuwa imechongoka na iliyokuwa imesimama, na ile anasimama vyema tu, mara kasikia mlio wa kioo mara baada ya kusuguliwa na mwamba mmoja kwa nje mpaka ukakatika na kufanya kioo kiburuzwe na kuweka alama ya mchubuko. Esma aliogopa kweli kweli kiasi cha kutaka hata kupiga makelele, lakini alitulizwa na mwenyeji wake ambaye huyu alikuwa amekaa huko chini. Usijali kabisa maadamu hii ni hali ya kawaida kabisa. Lakini wakati wanapeana moyo, mara mwamba mwingine uliokuwa umechongoka kupita hata wale wa mwanzo na wenyewe ukaja kugonga kwa mbele mpaka meli nzima ikatikisika na kusimama kabisa. Kuna kitu gani huko chini jamani? Ilisikika sauti ya nahodha mkuu ilikuwa anauliza pale chumba cha uongozi kilichokuwa chini. Ni mwamba mkubwa huko upo. Tunatakiwa tuzidi kwenda kulia kwa kona kubwa. Esma alibaki alikuwa anashangaa tu na kutazama mambo vile ambavyo alikuwa anazidi kwenda mbele. Tunaweza kutoka salama kweli hapa? Esma aliuliza vile. Ya, hata hivyo tumeshafanikiwa tayari kutoka. Jamaa alijibu vile na huku alikuwa anacheka. What? Ni kweli kabisa madam, wala usijali, unaweza kwenda kuendelea tu na kazi yako nyingine huko. Sawa. Esma alijibu vile tu na huku alikuwa anaondoka zake. Kila kitu kiko sawa, tunaweza kuongeza mwendo taratibu. Jamaa alitoa taarifa kwa mwenzake kule juu na kujiandaa kutoka, na muda huo mwenzake naye alikuwa anaingia na kumpokea. Meli ilianza kuchanganya tena mwendo na kuwafanya watu sasa ambao walikuwa wanashangaa kwa wasiwasi waanze kupata matumaini. Abiria wote, kila kitu kiko sawasawa, tunaendelea na safari yetu. Ilikuwa ni hali ya kawaida tu ambayo chombo chochote cha majini kinaweza kukutana nayo. Lilisikika tangazo ambalo hili liliwafanya watu waanze kuchangamka tena sasa. Huku kwa kina Kajambanani watu walikuwa wako hai hai tu, kwa sababu walijua kama meli itaanza kupatwa na tatizo, basi wao ndio watu wa kwanza kabisa kufa, kwa maana kwamba ndio ambao walikuwa chini kabisa. Naanza kupatwa na wasiwasi sasa zaidi. Mama Sikuzani alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Stella. Ni hali ya kawaida tu, mbona wanasema, kwa hivyo usijali. Hapana, hii sio hali ya kawaida kabisa hii. Unafikiri kwamba kutakuwa na tatizo kubwa pengine? Inawezekana ndio. Sasa watu fiche ili waje kama kuna tatizo, so wamesema kwamba ni hali ya kawaida na imeshaisha. Stella alikuwa anazidi tu kuzungumza na Mama Sikuzani.
Hebu tulieni kwanza nyie. Kalomo aliingilia kati maongezi hayo. Vipi, kuna kitu gani tena? Mama Sikuzani alidakia vile na yeye kwamba ile tatizo ambalo ulikuwa unasema tali washalitatua ama? Stella alimuuliza vile Kalomo. Sidhani kama ni hivyo. Labda wacha kwanza nikatazame tena, alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa ananyanyuka. Wewe mlevi, mbona hutulii kila mara kusimama simama tu? Alisikika jamaa mmoja akiwa anazungumza vile kutokea nyuma yake. Mkojo unamsumbua mara kwa mara. Jamaa mwingine alidakia vile na huku wengine walikuwa wanacheka tu. Juma, alisikika Jako alikuwa anaita vile na huku alikuwa anamtazama Juma ambaye huyu alikuwa anatazama nje. Vipi, kuna kitu gani tena? Jordan ilimbidi amuulize Jako. Chooni ni wapi sasa Juma? Umeanza mambo yako na wewe sio? Asa mimi nijikojolee Juma ama? Kwa hivyo ulikuwa unatakaje? Juma aliuliza vile kwa hasira na huku alikuwa anamgeukia Jako. Nipeleke chooni basi. Wewe Jordan ye, mpeleke dogo basi chooni. Da, kwani wewe unafanya kitu gani mwamba? Kwani mnaogopa kitu gani kupelekana chooni? Tukipoteaje hujui meli kubwa sana hii? Jako aliuliza vile. Yaani mpotee hapa na pale chooni tu? Jako, tuende nikupeleke. Jordan alisema na kisha kumtaka Jako waende huko chooni. Jako pamoja na Jordan walianza safari ya kwenda chooni, na huku alikuwa anaendelea tu kushangaa kwa sababu walikuwa hawajawahi kabisa kupanda meli kubwa na nzuri kama hii hata siku moja. Jordan, ona kule. Jako alimuita Jordan kwa jina ambalo alikuwa amezoea kumuita wote. Kunavutia sana ise. Walikuwa wanazidi kuzungumza tu na huku alikuwa anatazama kwenye maji kwa jinsi taswira ya meli ilivyokuwa inaonekana kwenye maji wakati inazidi kuongeza mwendo. Bahari ilikuwa imetulia kweli kweli na hakukuwa na hali yoyote ya tishio kwa ajili ya safari yao. Kila kitu kilikuwa kinaonekana kwamba kiko sawa tu, na ndio maana manahodha walipata wasaa kuongeza mwendo na kufanya sasa safari kuwa nzuri na hata abiria kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Kalomo yeye alizidi kusogea kwenye kile chumba na kujikuta alikuwa anazidi kuhamaki tu kwa sababu maji yalikuwa yameanza kutawala kwenye sakafu yote kwenye kile chumba. Aligeuka kwa kasi na ile tu anageuka alikutana na wale wanajeshi wawili waliokuwa wamesimama nyuma yake wakiwa wanamtazama tu kwa jazba. Una shida gani we mlevi, mbona kila mara unakuja kwenye kichumba? Unahusika kwenye kichumba wewe? Hapana. Sasa unakuja kutafuta kitu gani? Kuna hali ya hatari inaonekana ipo kwenye kichumba. Wewe umejuaje? Hasa nyie mkitazama mnaweza mkajua tu kwa macho. Hebu pisha hapo mpumbavu wewe. Alizungumza pale mwanajeshi mmoja na huku alikuwa anamsukuma pembeni bwana Kalomo. Wakati wale wanajeshi wanabishana na Kalomo, huko nyuma walionekana kina Jako alikuwa ananyata na kwenda kuingia kwenye ule mlango wa kuelekea daraja la pili. Jako pamoja na mwenzake walikuwa wanatamani kwenda huko kwa sababu waliona jinsi gani kulivyokuwa kumechangamka kuliko kule kwa daraja la tatu ambako walikuwa wamekaa wao. Vijana walifanikiwa kuingia kwa kuzamia na walikutana na hali fulani ambayo hii iliwafanya wajisikie vizuri. Walikuwa wanashangaa kidogo kuona hata siti huko zilikuwa ni tofauti kabisa na siti zile ambazo walikuwa wanatumia wao kule daraja la tatu. Daraja la tatu siti zao zilikuwa ni za bati tu, lakini huku zilikuwa ni zile siti za sponge na watu walikuwa wanafurahia kweli kweli hizo siti. Wale baki walikuwa wanashangaa tu, lakini mara wakasikia kuna mhudumu alikuwa anawauliza, mnatumia kinywaji gani? Walibaki walikuwa wanatazamana tu na bila kujibu, na huku walikuwa wanajiuliza ya kwamba mbona hawana pesa mfukoni. Hata kabla hawajajibu waliona glasi za juisi zilikuwa zinawashukia na kubaki walikuwa wanashangaa tu. Chukueni, nina watu wengi wa kuwahudumia jamani. Mhudumu alizungumza pale kwa jazba kidogo mara baada ya kuona walikuwa wameduaa tu. Iliwabidi tu wachukue, na huku walikuwa wanatazamana, na mara baada ya mhudumu kuondoka wakajikuta walikuwa wanacheka na kugukanisha glasi zao. Wakati wanaendelea tu kunywa, mara wakasikia kama kulikuwa na sehemu mdundo mkubwa wa muziki ulikuwa unaendelea kudundwa hivi. Ni kitu gani hicho? Jako alimuuliza pale mwenzake Jordan. Utakuwa ni muziki bila shaka huo. Waliisha kushangaa tu. Walikunywa juisi kwa popa na kisha waliweka glasi kwenye moja kati ya meza mbele yao.
Na kisha wakaanza kwenda wangu wangu huku ambako walikuwa wamesikia kwamba kulikuwa na mziki, na ile wanasogea tu walikutana na mlango, na huku wakionekana walinzi walikuwa wamesimama, na walipowaona kwanza waliwatazama na kisha kuwafungulia mlango. Mnaweza kuingia tu vijana, mlinzi mmoja alizungumza vile, na huku alikuwa na tabasamu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Simulizi yetu inaitwa Meli Iliyopotea, na sasa tunaona hitilafu imeshaanza kutokea. Karibu sana katika sehemu ijayo.